Asante sana. Kanisa yetu kiongozwa na Archdeacon wetu, party leader wetu wa chama cha DCP, viongozi wote, Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Mimi kwanza ningependa kusema nimeshukuru sana kuja leo kuomba na kushiriki katika kanisa hii, na vile nilikuja hapa nimesikia neno vizuri, lakini Archbishop, ile kitu nimeona hapa ni kwamba wamama wa hapa mnajua kueneza injili kupitia wimbo sana. Hiyo wimbo yenyu ilinifurahisha sana, na vile mnacheza inaonyesha hii waru mnapanda kwa hapa inatumika vizuri sana. Sababu nilikuwa naambia mwenzangu hata hakuna haja ukuwe tunaenda kwa gym, ni kuja kwa kanisa tu hapa Jumapili na kucheza na wamama, na hiyo inatosha kwenda gym. Mimi nashukuru sana, tumetoka hapa better people. Your word, Archdeacon, umeongea neno ambalo tumetoka hapa. Sisi kama viongozi tunashukuru sana kwa lile neno ambalo umetupatia. Vile vile leo nimekuja hapa kumsindikiza party leader wangu wa chama cha DCP. Vile mmeambiwa kwamba chama cha DCP ni chama cha kitaifa. Mimi natoka kule Western Region, kule Kakamega, na niko katika chama cha DCP. Chairman wetu anatoka kule Kajiado. Secretary General wetu anatoka kule Kisii, naitwa Hesbon Obaga. Mumeona tuko na organizing secretary kutoka hapa Meru. Tuko na treasurer kutoka kule Ukambani. Na hii ni chama cha kitaifa. Wakati walitoa Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutoka kwa kiti, walidhania kwamba wakimfukuza kumpeleka kule Wamunyoro wakampatia majina zote. Unajua ukitaka kuua mbwa unaipatia majina mbaya. Wakamuita mkabila, wakamuita sijui nini, villager. Hayo yote kupitia ile baraka amepewa, yeye alichukua hayo matusi yote akayageuza. Sasa hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameunganisha nchi yote. Mlianza na kumuita mkabila, akaunganisha mlima. Sasa hivi kule Western, Wamasai, Wakisii wote sasa wanawaita nyinyi watu wa mlima makuzo. Sasa nyinyi ni cousins. Sasa mmekubali hiyo uhusiano kati ya nyinyi watu wa mlima na sisi watu wa Western Region. Hi cousins. Haya yote ni kwa sababu ya party leader wetu. Na vile nilikuwa nakuja hapa Archdeacon, nimejionea mambo mengi sana. Nimekuja hapa nikaona kwamba tuko na viongozi ambao hawana nia ya maendeleo. Jana nimeona rais amekuwa hapa Meru akisema ati yeye hana time na viongozi ambao hawana plan, viongozi ambao hawana agenda. Na mimi nikashangaa. Wakati huyu Rigathi Gachagua alikuwa naibu wa rais wa William Ruto, yeye kama naibu wa rais katika ile executive order alikuwa amepewa kazi fulani. Kwanza yeye ndio alikuwa amepewa kuwa kiongozi wa donor funding zote, USAID na any donor funding ambazo zilikuwa zinasaidia watu wetu wa ASAL region. Wakati alikuwa deputy president, yeye ndio alikuwa anaongoza masuala ya reforms za kahawa, reforms za majani chai na reforms za maziwa. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa deputy president, yeye alikuwa mstari wa mbele kuongoza the campaign against drug and substance abuse. Mimi nataka kuchallenge Rais William Ruto. Sasa hivi ulituchagulia naibu wa rais yule wa kuwekwa juu ya meza. Hiyo kazi yote Rigathi Gachagua alikuwa anafanya umeondoa kwake. Sasa umeanza kumtuma apeleke pesa ati kwa harambee kutoka Monday mpaka Saturday. Deputy President mzima ameacha kazi ya kushughulikia ASAL areas, ameacha kazi ya coffee and tea reforms, Ameacha kazi ya kupigana na mambo ya madawa ya kulevya. Kindiki hata haendi mikutano ya serikali, anapewa pesa kwa magunia, anamwambia enda distribute Kenya nzima. Anatembea akigawa pesa kwa mambo ya empowerment. Akienda kule kwa kina rais, rais anampatia pesa ya empowerment. Anamwambia chukua pikipiki, chukua posho mill, chukua sijui nini. Anaenda na empower watu wa kina rais na nguvu kabisa. Lakini akikuja hapa Meru, ile pesa ya empowerment anachukua anapatia vijana wakunywe pombe walinge Rigathi Gachagua mawe. Ile pesa ya empowerment ndio imemwagwa hapa siku tatu zilizopita. Ati Rigathi akikujwa apigwe mawe. Mimi nimeona jana Kindiki akiambia rais, ati rais sasa, unajua walikuwa na mkutano pale Makutano. Anaambia rais, sasa wewe enda, wacha mimi nibaki hapa ni deal na hawa watu. I want to remind my good professor Kindiki and refer you to Wole Soyinka's quote that a tiger does not proclaim his tigritude. He pounces. Yule tiger hakupatii warning, yeye ana pounce. We want to dare you, Kindiki. Pounce. Because we know you do not have even the claws to pounce. If you don't have the voice, how will you have the claws? Sasa wacha kutisha watu. Umesema Rigathi hatafika hapa kwa mlima, nimetembea mimi mwenyewe nimejionea. This is the king of the mountain. This is the king of the mountain. And unajua Mheshimiwa Rigathi, ukiwa wewe ndio kiongozi wa mlima, in the geographical setup, mlima ndio iko na the highest point. You are going to be the king of this nation. I want to tell you for free. Sababu mimi natoka kule Western. Wale viongozi wetu wa Western, Musalia, Wetangula, juzi wameniita. Wakaniambia, wewe bana unafanya nini na huyu Rigathi Gachagua? Wewe kuja tufanye kazi pamoja. Nikamwambia sasa nakuja kufanya kazi pamoja na nyinyi, serikali imebaki na mwaka moja, muende nyumbani. What are you telling me? Wetangula and Musalia, and they were with Oparanya. They told me one thing, kwamba wamekaa na Mheshimiwa William Ruto. Wamekubaliana kwamba kiti ya deputy president inaenda kule Western Region. Sasa Kindiki, you are wasting your time. Wewe uko na kura 300,000 pale kwa kona, na wale wameambia rais wako na sijui kura milioni ngapi? 136,000. Sasa wewe utacompete na Oparanya, Wetangula na Musalia. So they are wasting your time. Wanakutumia vile walitumia wale wabunge wa hapa mlima kuondoa mtoto wao na kupiga mtoto wao vita. Sasa hivi pia wewe wanakutumia ati ukuje hapa useme mimi ni fire si fire, mimi ni noma si noma, na wewe mwenyewe upige ndugu yako akufe, alafu pia wewe utolewe. So Kindiki, stop being used. Unatumiwa vibaya kuleta fujo. So na mnasikia mimi nikisema musikie, sababu mimi nimekuwa Secretary General wa William Ruto. Huyu Mithika Linturi amekuwa Cabinet Secretary. Huyu Rigathi Gachagua amekuwa Deputy President. Tukiwaambia kwamba huyu mtu ni mkora, tafadhali mtuamini, because we have worked with him and we know him inside out. Mwisho, ningependa kanisa mtuombee. We are getting into a very sensitive chapter, especially this week as we approach the 25th of June. Mwaka uliopita tulikuwa na vijana ambao walitaka kukomboa nchi yetu na wameamua kwamba tarehe 25 watakuwa wanajitokeza kukumbuka ile siku wale wenzao waliaga wakipigania nchi yetu. Ningependa kuomba serikali kwamba kupitia polisi hakikisheni kwamba mumepeana security ya kutosha, watu wafanye peaceful demonstration. Hatutaki mtumie goons, because sasa hiyo ndio imekuwa tabia yenu. Mnatumia goons na serikali inawasindikiza. Ningependa mupatie vijana wa Kenya heshima.
waweze omboleza wenzao, waweze kumbuka wale wenzao. Lakini before hiyo tarehe 25, tungependa kukumbusha serikali kwamba wiki iliyopita kuna kijana anaitwa Albert Ojwang aliuawa akiwa katika police station, na hilo jambo limechukuliwa na IPOA inafanya investigation. Nakumbuka wakati IPOA ilianza kufanya investigation, mtu alikuwa anaenda anaandika statement, hiyo statement wanatoa, wanasema huyu Mukhwana ameandika hii statement, huyu OCS ameandika hii statement, huyu mtu ambaye alifuta CCTV camera ameandika hii statement. Everybody has done a statement and that statement has been published in the public domain. Ningependa kuomba IPOA kwamba imebaki mtu mmoja ambaye itolewe wazi, kwa sababu tunaambiwa kwamba kuna mambo ambayo mnataka kuficha. Tungependa before 25th hiyo statement itolewe haraka iwezekanavyo, na tumeambiwa kwamba you are trying to intimidate Safaricom wasitoe zile simu ambazo Langat alikuwa anapigia OCS, because it has been evident kwamba Langat alipigia OCS mara 18. We want to challenge Safaricom. Hapa mtu akiuza chang'aa ama mkora akiiba pikipiki, mnatoanga simu haraka. Mliona juzi mlifanya uchunguzi wa Koimburi, mbunge ule wa Juja, kwa siku moja mkamaliza. Mbona hii simu ya Langat ambaye alikuwa anapigia OCS mpaka sasa hivi mnaambiwa kwamba msitoe hizo records? So we want to tell you we are up in arms and we are keeping you on check. Haki ni lazima ifanywe kwa Albert Ojwang. So Bwana Rigathi ambaye ni mkubwa wetu, sasa wewe ndio leader of opposition. Raila ako kwa serikali. Hata mmeona juzi akisema mambo ya Adani, ana regret kwa nini ile deal haikuenda through. Mambo ya Adani. You are the leader of opposition in Kenya. Take up that mantle. Nilisikia jana wa Meru wakiimba kitu kingine ati wewe ni mtoto wa Simba. Jana. Bas, sasa wewe ndio Simba ya Kenya. Take up that mantle. Wewe ndio unaweza sukuma huyu William Ruto aende one term. Wewe Rigathi. Hakuna mwingine. I have a lot of faith in you as a leader. So I want to take this opportunity to welcome the second Deputy President of the Republic of Kenya and the sixth, Rigathi the sixth. Karibu sana. Thank you.